So hizi ni acid.
Hii ni acid nilimwagiwa. Hii.
Ah.
Hii ni acid nilimwagiwa.
So hii ulimwagiwa Kayole.
Hii ni Kayole. Nilimwagiwa acid Kayole.
So ulimwagiwa kwa kifua, kapita kwa mkono.
Ilimwagiwa ikiwa alikuwa anamwaga nikiwa nimekaa chini.
Oh.
Sasa niliangukia huku.
Ah.
Unaona? Sasa vile niliingisha mkono ndio nilitoka na hiki kinyama.
Oh, hii part.
Unaona? Si unaona hapa kuna, unaona kuna changing hapo. Hapo ndio niliguza nikatoka na kinyama.
Alafu walimwaga pia kwa masikio.
Yeah, sasa hii masikio unaona vile ziko. Lakini kuna doki alisema nikitengenezwa zinarudi form. Juu si ati zimekatwa.
Oh. Hadi mkono.
Unaona? Si ati zimekatwa. I'm still niko sawa.
Yeah.
Unaona?
Brownie ni aje?
Poa sana.
Nashukuru sana kwa kutukaribisha kwako. Sijaifika hapa, nimekuja Kiambu mara kadhaa, but sijaiteremka hivi.
Kweli.
So nadai tu utuambie huku ni wapi, maisha imekuaje, jina yako ni nani, zile ziko kwa ID ya gava, na unafanya nini wewe?
Yeah. Yeah. Sasa kwa majina mi naitwa Kennedy Wambogo Wangechi. Hiyo ndio majina iko kwa kitambulisho. Jina ya mtaa wananiita Brown ama Mlami ama Mzungu Kenya Kimbo. Sawa, hivyo ndio wananiitaga. Lakini ukiangalia pia masanso wanatuita majina mabaya juu wanatuitaga watoto wa malaya juu ya hizo rangi zetu, ambapo mimi simaindigi hiyo yote 9 10 ni niko vile vile. Hii mtaa yangu inaitwa Indian Bazaar. Hii ndio ilikuwaga mtaa kitambo. Mi nikizaliwa mwaka wa 1982 mi nilipata Wahindi wakiishi hii mtaa.
Yeah.
Ilikuwa mtaa moja safi sana, clean town, clean environment.
Yes.
Hapa mahali niko palikuwa pamekagua matrakta na watu wa Ministry of Road and Works. Hapa nyuma yangu palikuwaga shule ya Wahindi. Saa hii sivyo, saa hii ni kwa watu binafsi. Saa hii hapa nipo naambiwa ni kwa Vice President ule alikuwa siku ya Jomo Kenyatta, ndiye mwenyewe.
Ambaye ni Moi ama ni nani?
Yeye ndiye mwenyewe siku ya Jomo Kenyatta.
Walikuwa kadhaa.
Sasa ndio anasema, anaitwa sijui Dr. Karanja.
Yes.
Ndio sasa inasemekana hapa mahali nipo ni yake.
Ni yake.
Hapo napo ni pa Mama Karanja, Mama Mungai, Kariuki Macharia.
Pale hivyo.
Sasa si ya Muhindi tena. Gava ili grab na ikagawa na hiyo story ikaisha. Sasa mi nimelelewa hapa kuanzia nikiwa young. Nimekuwa nikisomea Kiambu Primary School, nikagrow, nikienda hasa kuenda high nikiwa class 8 nilianzaga kuwa na mapeer pressure, marafiki wengine wasipo.
Na maisha ilikuwaje kabla ufike class 8? Mlikuwa watu wangapi? Mother?
Tulikuwa watoi, tulikuwa Maina, Boi, Adija, Wanjiru na mimi, watoi 5. Wengine wote wamededi, tumebaki mimi na Jija na Wanjiru, tumebaki watatu.
Hao wengine wawili pia ni mapointi, ni maafka.
Si mapointi, mi ndio pointi. Si mapointi.
O, ni wewe peke yako?
Mi pointi na huo mwingine alidedi, si ndio tulikuwa mapointi. Lakini hao wengine si mapointi juu tuko different fathers.
Yes.
Baba si mmoja, tuko tofauti.
So nielezee babako alikuwa anatoka wapi?
Babangu mi nikikuja kuelezewa na nikikuja kumuona alikuwa Mjerumani.
Yes.
Walikutana na mamangu akifanya hoteli Mombasa. Hapo ndio walijuliana.
Na wakakuja wakakuwa wanaishi pamoja. Mi nikazaliwa, akanilea akaenda, kisha akakuja na marafiki wake nikiwa mkubwa. After amenilea nikiwa mdogo tena akaenda kwao, alafu tena akarudi nikiwa nimekomaa, akakuja na marafiki zake akiwa amelewa. Saa hiyo na mimi nimetoka na mimi ukrezi wangu, nimevuta mabangi na huko. Saa hiyo sikuwa navuta dawa. Nafika nyumbani napata mama anapiga nduru. Napata hapo nje mataksi zimesimama, nashindwa ai, gari gani hizi Jatco? Si mimi ni kuingia ndani napata mama anapiga nduru. Mimi sikufikiria, hata sikutaka kuangalia nani anapiga mama, nikaanzana na yeye. Kumbe napiga nani? Baba yangu.
Ah, hujui.
Nikampiga na nikampora. Kumpora ikabaki mimi nimetoka home na nikahepa. Nikakujaga nikafanya robbery, daylight robbery Kiambu Town,
Hapa tu.
hapa town petrol station. Tukashikagwa. Hapo sasa ndio nilikubali kuongea na baba yangu na nikapeana zile vitu nilikuwa nimemnyang'anya na nikasaidiwa nikatoka jela. Mimi nayo kutoka jela kwangu sikusikia ama sikusoma. Nikakuwa nimekutana na kampani zingine, watu sikuwa najuana nao, nikakutana nao wahuni wenzangu, kakuwa hasa nikusomeshana juu ile jela. Usidanganywe na mtu ati ukishikwa unaenda kurekebishwa, ati vile unaingia unaenda unafundishwa course. Ni wewe mwenyewe kuamua, wewe binafsi. Unaweza enda hiyo jela ufundishwe hizo course na usitoke bila kushika anything. Juu akili yako hukuwa decided ufanye ile kitu na hukupelekwa pale cha lazima, umepelekwa cha lazima. Kwa hivyo mimi kutoka, nilitoka nikiwa mbaya, sawa, lakini nilikuja nikajifanya mzuri. Sasa nikaanza ugangster, ugangster, ugangster. Ule dadangu naye wakakutana na muhuni mwenzake wangu tu anauza madawa, ambapo ndiye alikuja akakuwa brother yangu in law. Akakuja hasa akanitoa kwa crime, akanionyesha hiyo ni ujinga nafanya, kushikia watu bunduki nini, hiyo ni ujinga.
Ulikuwa umeshaitumia bunduki?
Si mara ya kwanza.
Mlikuwa mnazitoa wapi?
Bunduki mimi zangu nikaa ghetto, unaona Mathare, Dandora, unaona Kayole, unaona kuna zile mashimo nikiingia mimi nakuonesha wahuni, yani watu wezi atafikiria. Sawa. Sasa mimi kwa silaha haikuwa ngumu, hata saa hii nikitaka silaha kwangu si ngumu kuipata, lakini hiyo yote niliwekaga aside, unaona, juu crime utaifanya na hakuna kitu yote la kusaidia baadaye.
Yes.
Juu mimi zile vitu umenionyesha ni mimi mwenyewe tu najua na Mwenyezi Mungu wangu. Juu after nimetolewa na huo ndugu yangu, after nimeanza wizi wa mabavu, nilianza kusafirisha madawa. Kwanza akanicoach.
Hapa uko miaka kama ngapi hivi?
Nikianza kuuza madawa niko young sana, niko kama miaka mbao na tatu, mbao na nne. Hapo ndio nilianza kutrainiwa, sawa, kuanza kupeleka pelekwa manchi zingine. Napelekwa kaa safari, lakini mi sijui ni nini napelekwa. Kumbe naoneshwa vako ndio nisoma some.
Your brother in law.
Sasa ananipea watu wengine wanioneshe baro. Sasa ndio nikakujaga nikaulizaga tu siku moja, nini hii baro tunaendaga na naona tunaenda tunarudi na mapesa na hatufanyi noma, kwani rada ni gani? Sasa ndio nikakuja nikatolewa kwa mzigo, nikaoneshwa achaga ujinga. Hii ndio tunapeagwa na brother yako tusafirishe. Na wewe kwanza, wewe ndio utakuwa mkubwa wetu, ndio unaona tunafundishwa, tunakufundisha ndio ujue. Si mimi kwanza nikaanza kupigwa na butwaa juu nilishindwa rada. Ni nini tena? Mimi sikuwa na mambo na sasa hiyo sikuwa naitumia. Nikaanza sasa ile tamu wa pesa, kushikashika do, maisha, naona naishi nyumba kali kali, nimeanza kununua magari kwa ile age niko nayo. Nikaona hii kitu ni mzuri. Mimi nikienda napata majamaa wanaipiga nikiipeleka. Si nikaamua siku moja pia mimi nianzie.
Ni nchi gani hizi ulikuwa unapelekwa?
Kusema kama kuendea mzigo ilikuwaga Cuba.
Cuba.
Pakistan, Cuba ni ile ni shamba kubwa sana kule kwa Fidel Castro. Pakistan ni depot. Sawa, ile ni car distributor. Sasa bradhangu alikuwa amefika to a climax, yeye hakuwa anaenda depot, yeye alikuwa anajipeleka shamba. Sasa mi nilifika nikapeko hiyo high class ya shamba, ambapo naenda huko, ile mzigo unanunua, ile mzigo yenye imepakiwa, wale wanafanya kazi huko go down, wameiba dawa yao, wanakupea bure. Shika, ile siku utakuja, utakuja na kitu mzuri utaniletea. Juu wanajua unaendaga unarudi, unaenda unarudi.
Narudi.
Wanajua we ni big man, we ni big trafficker, yani wanajua uko na syndicate kubwa.
Yes.
Kwa hivyo hata wakikupea hiyo mzigo wanajua itafika. Sasa hiyo mzigo ndio ilikuja ikaniharibu hii ya kupewa. Sasa bradhangu siku moja ananiangalia naona, ai, huyu ndugu yangu ameanza kuhangaika maasubuhi asubuhi. Unajua withdrawal za dawa, unajuaga mtu akianza juu hangaika hangaika. Bradhangu anaona naamka niko na pesa lakini sina furaha. Naamka nimekimbia choo, hiyo ni kuhara, tumbo inanisumbua, yani si niko uncomfortable. Lakini nikitoka niingie gari niende hivi kidogo, si niko na dawa, nipige nirudi tena kwa nyumba niko sawa. Sasa hapo ndio akaanza kuona, alikujaga akaniambia, my brother in law, one thing I'll tell you, never use your own product.
Sikule stock.
Never use your own product. Alikuwa ananirudia kila siku, lakini nashindwa, huyu mjamaa ananiambia never use your own product, na hii product ni si tunaiuza. Yeye mwenyewe sijui kama anaikulaga. Unajua nilikuwa nafikiria anaikulaga akiwa amejisunda, kumbe hata aguzagi, hata atakagi.
Oh.
Hata nikikuja nayo kwa ile boma sistangu yuko na hata mimi niko, anapiga kelele, nashindwa ni nini huyu mjamaa, na hii ndio kitu inatupea pesa. Kumbe maana anajua ni sumu. Mi naona huyu mjamaa ni utiaji ako nayo. Lakini sasa hiyo yote mi nilikuwa naona ni ujinga ako nayo. Unaambiwa kitu una ignore, lakini sikudanganye, afadhali kusikiza buda.
Yeah.
Juu ningesikizaga singefanyaga blanda zingine nilifanyaga. Juu dawa after brother yangu amefanya manoma, si unajua walikimbizagwa, alafu mimi nikabambwa na hiyo kesi yake ya dawa, nikafungagwa maisha miaka 15. Mimi na Ian Hans, huo ni South Africa lakini ameoa Mkenya. Wale ma Nigeria nilikuwa nimekuja nao wakafungwa life sentence. Mi nikajifanya mimi na Ian si ni wagonjwa wa akili, ndio ikatusaidia kututoa jela.
After how long? Uliserve sentence ya how long? Ilikuwa 15, but how long uliserve?
Niliserve after remand, nilikaa miaka 5, mi na Ian tuna kesi. Kufungwa tukafungwa 15 years na possession of drugs trafficking. Wenzangu wakafungwa na drug trafficking, si tulifungwa na possession. Kwa nini? Daktari alitusaidia juu si ni wagonjwa. Lakini sasa hawa wengine waliamua tutenganishwe kesi, hawa wafanye kesi kuoneshana dawa ni yao, dawa sio yetu. Saa after nimetoka jela sikusikia bado, nikakuja bado nilikuwa natumia madawa. Nikaanza juu nilikuwa na marafiki walikuwa washanifundisha kuibaga magari, nikaanzaga kuibaga masaid mira.
Umemalizana na mambo ya madawa.
Ndonyo jela. Sasa nimeshamalizana jela, mambo ya dawa.
Sasa mkienda Cuba, wewe ulikuwa unatengeneza kama pesa ngapi zako?
Do nilikuwa nashikaga buda, do nilikuwa nashika juu kaa nikifika hapa Kenya napata niko na milioni kama 40, 30, 35, lakini hiyo pesa yote siwezi kuambia vile ilikuwa inaisha.
Yes. Ulikuwa unaitumiaje?
Maisha ingine man, life ingine nilikuwa najiweka life hata minister akae hiyo design.
Aha.
Nilikuwa nakaa maisha over over.
Aha.
Unasikia nasema every day it's a holiday. Every day it's a holiday.
Umesema kuna kuja na milioni kaa 10.
Hiyo milioni 10 ni ile na make after like a month.
Eh.
Unaona?
Eh.
Dawa iko na do ya kukam.
Mm.
Sawa?
Eh.
Sasa nikienda Mogonda, nikikam, nimeenda shamba, nimekuja, ndio ninakuja na mzigo.
Aha.
Na kuna ile mzigo imepakiwa kando. Sawa? Hiyo mzigo imepakiwa kando, ujue sio bradhangu, hiyo ni yangu.
Eh.
Sasa ujue hiyo ni kando, hiyo ni pesa kando. Na bradhangu, kwa hiyo mzigo ya bradhangu utapata nimetoa milioni kaa 10 kwa hiyo mzigo yake.
Mm.
Hii mzigo nimekuja nayo inanipea karibu 40. Yeye hata hajui. Unaona?
So ukirudi maisha ni
Maisha ni every day it's a holiday.
madem. Kwanza mlikuwa mko
Mi sikuwa mtu madem, mi sikuwa mtu madem, mi nilikuwa mtu wa, yani mi ni kusmoke, kuspoil watu, raha, kukula,
eh. Eh. Mavijana mabeshti.
yani nikipata mtu na mashida, yani naitatua, yani siangalii vitu zangu, yani vitu zingine nilikuwa nafanya nashindwa rada, unaona?
Eh.
After sasa hiyo mambo yote ya drugs na nini imeisha, nimenyang'anywa manyumba, nimenyang'anywa magari, nimeenda jela, si unajua zinafriziwagwa kila kitu.
Mm. Mm.
Nilikam juu nikiwa jela nilikuwa nimeshikana na wahuni wengine, juu bado nilikuwa navutaga dawa ndani ya jela.
Mm. Mm.
Bado nikiwa ndani ya jela nilikuwa nauzaga marufuku.
Mm.
Niko on prison and I'm still trafficking drugs inside prison.
Mm. Kamiti, Naivasha.
Yani everywhere, Borako I'm in prison, but I'm trafficking because there's still some users inside there.
Eh. Mm. Yes. Mm.
And wako na pesa. So mi si nimetoka, nimewachiliwa kesi ya dawa, nimekam. Kwanza nilikuja nikakuwa kama fala, nilipata barua imetengenezwa, sawa. Hii highway sikuwa nimeipata mimi.
Hii ilitoka Nairobi.
Sikuwa mimi nilikuwa nimewacha roundabout kitambo sana.
Eh.
Sasa nilipata mpaka barabara zingine zinanishangaza. Hii kukamsi nimekuwa kaa fala, nimekaa kaa, nimeshikana na wenzangu, sasa wameanza kunionyesha buda, acha kukaa kaa fala, kuja nikuoneshe mboka.
Bro, naja nikuulize wewe kama mwanaume. Hizi pesa zote uko unapata au kuweka hata kanyumba tu umejenga yako?
Zote zilienda. Serikali ni noma.
Kuna tu vitu ulikuwa nazo nyumba.
Nyumba, gari, kila kitu, lakini zote zilienda. Ukisikia kitu unaambiwa na serikali, pesa yako imeenda kwa charity, wewe jua umenyang'anywa. Charity kwani wewe umeshinda? Kwani serikali inapeanaga charity? Sasa wewe si ujijazie hapo vile pameenda.
Kila kitu.
Nilituma mkoro wangu aende bank. Alikuja kuniuliza kwani mimi ni wazimu, kwani nimeanza kuwa mgonjwa?
Mm.
Namtuma mahali anajua sina kitu. Akienda kusema hii gari anauza, anaambiwa we, hii ni mali ya serikali. Story imeisha ama haijaisha?
Imeisha.
Sasa hapo ndio nilisota na ikakuwa mpaka mimi mwenyewe mi feel shame kwenda tao juu kuna watu siwezi accept wanione juu
Wale mlikuwa nao kwa hiyo ligi.
yani watashangaa. Juu sasa nilikuja nikashikana na watu wengine si klasi yangu kabisa baba. Hapo ndio nilikuja nikafanya nikakuwa hivi, hii si rangi yangu, this is not my color, hii si rangi yangu, this is my color, hii ndio rangi yangu, this is my true color,
Ulishuka. Mm, iko wapi?
this is my true color, this is not my color.
Yeah.
Hii ni acid nilimwagiwa na nikamwagiwa petroli on top.
Mm.
Look at my ears, I don't have those ears. Unaona?
Oh, abo. Ah, pole pole tu.
Hizi zilishikana juu doki hakunitengeneza vile zilikuwa zitengenezwe.
Ah.
He was supposed to kuniweka geta.
Ndio zishikane. Lakini sasa juu alikuwa na demand bribery. Mimi niliambia mamangu asipeane.
Mwili pia ulichomwa? Kai mic hivi. Isigwarwe gwarwe.
Unaona? Sasa huku nyuma. Unaona? Unaona?
Sasa hiyo ulikuwa unachoma ukiwa wapi?
Hii sasa ni Kayole, after sasa nimepelekwa, nimeingililia na hawa watu wa kuiba magari sasa. Si amenionyesha niingie na yeye round. Na juu mi kwa magari mi nilikuwaga pro kwa kuendesha.
Kupeleka.
Gari naweza kuondolea hapa within second kadhaa na ipotee kabisa. Sawa? Sasa kumbe kijana mwenye alikuwa amenipeleka, mi nilikuwa naenda kupanguza mavi yake. Alikuwa ashafanya blunder akabambagwa. Na juu babake ni mkubwa wa security hiyo area, ni area ile gated community ya Kayole, wanakuwaga wameshikana.
Ya wapi?
Sasa alitolewa. Mi kijana mi aliniingisha kwa maneno hata sikuwa najua. Juu mi alikujiaga huku Kiambu. Juu alikuwa shana mimi ndiye, mimi si ni kijana nilikuwa nafundisha kazi.
Ni mtu ulikuwa unajua?
Mi mwenyewe nimemfundisha mboka, lakini ameenda kwao amefanya blunder, amebambwa, amenitaja kwa vitu hata mimi siku, unaona? Saa hiyo siku akapewa na babake pesa anikujia, akanikuja akanidanganya, Brown, hii hapa kuna Lexus. Juu mimi zile gari nilikuwa nataka kuiba sana ni Lexus Harrier. Juu hizo ndio nilikuwa napeagwa hiyo Toyota Fielder hii, Freeda hii, hizi new model hii. Hizo ndio zilikuwa zinatakikana na hao Waindre sana. Mi kuambiwa Lexus, nikapigiaga ule mbai. Mbai akaniulizaga ni 350L ama right R. Nikamwambia hata sijui, mi naenda kuiconfirm. Akaniambia sasa hivi hivi, hebu ngoja nikutumia. Akanitumia ngirichwani. Hiyo ilikuwa ni lazima ya barabara. Juu anajua ni lazima nitampelekea gari. Mimi sikuwa nambahatishia.
Sio kwa barabara zinapata karaa na kusimamisha unamwai kabla story mingi.
Ama nikienda mahali nataka kufanya mang'oi watupe rada, naweza wazubaisha na tudoo, unaona, niwanunulie lunch. Unajua lazima ujifanye sonko pia mabagava. Mimi nilikuwa nawatokaga design nyingine mpaka muhindi alikuwa anachana lewa. Sawa, juu rangi yangu ilikuwaga real. Na nikikubongesha kilami uruki. Auruki buda. Mimi ni mlami saa hiyo. Meno saa hiyo ilikuwaga white. Unaona? Mimi nimeambiwa niende nikachukue hiyo Lexus. Ikakuwa ni mimi nimetumia ile ngirichwani, sasa tunaenda hiyo Lexus. Tukiwa kwa rodi, nikamwambia hapana, kwanza tuende dawa. Nikanunua dawa ya thao 10. Nikachoma thao 3 heroin, nikachoma ya thao 3, hiyo ingine yote nikaifunga na pepa nikaiweka kwa mguu.
Dawa gani?
Ra. Tukiwa tunaenda, mimi damu yangu kuna vile hizi naziitaga malaika. Nikaanza kuona zinasimama na sisikii baridi. Nikaanza kushindwa, ai, rada mwili yangu inakataa kwa nini? Kumbe mahali tunaenda ni hapa, lakini jamaa alienda kunitoa Zendegwa.
Indigo.
Turudi mguu ndio hawa Wajaluo wakuja wakinisoma. Sawa? Ni kitu ilikuwa planned. Sawa?
Kwani alikuwa na ubaya naye?
Sasa unasikia huyu kijana wameiba iba magari. Wewe mimi rudi. Shh. Unaona? Mi kuenda kuingia tu kwa hiyo esto, nilipataga hiyo esto haina watu. Sawa? Na ni estate, na ni siku ile najua hakukosi watu. Kijana akaniambia watu wako na huko nyuma wanafua manguo, sasa dada ni saa.
Safi.
Kagurumisha gari. Naona kwenda kuweka reverse kuambia kijana niangalilie rada.
Ulikuwa na key.
Hiyo ni Kudra.
Ulikuwa na key.
Kudra ndio inafanyaga hiyo kazi.
Kudra nini?
Ni kaa funguo. Unaona hii kitu inafunguaga boot. Kuna vile inatengeneza kwa msumari.
Kana bondo inakaa kama kafunguo, kana dunga, kanaua zile meno. Sawa? Haya, kuna ule muhindi alikuwa anatupega funguo zingine ni kama master, inaua. Kuna kakitu fulani alikuwa anatupeaga tuna connect na hizo waya, kananionyesha tracker ni ngapi kwa gari. Kwa hivyo nikiiba gari nakaa nikijua hii gari iko na tracker tatu ama mbili, na ninajua mahali ziko.
Naweza zitoa.
Na tracker si kitu ngumu, ni kitu kadogo tu nakatoa tu. Sahii sijui kaa system walibadilisha, lakini mi najua ya kitambo kalikuwa kakitu ka simple. Naona? Mi tumeenda, mi nimegurumisha, naambia kijana niangalilie rada. Ananiambia kuja kuja kuja. Sasa naenda kurudisha reverse. Nikienda kuangalia driving license, driving mirror ya katikati, niliona Wajaluo wamebeba watoto. Ai, nikashindwa kwani kunaendaje? Mbogi inaingia, mbogi mingi. Kuendaanza kuangalia mbele, naona wengine wanatokea kwa zile manyumba nilikuwa naambiwa hakuna wa.
Hakuna watu.
Nikafunga zile mlango nikajiweka lock. Walikuja straight kwa gari wakaniwekea wale watoi wote mbele na nyuma. Na ile mraia yote ikarudi nyuma. Wakaniwachia nini? Watoto.
Wanataka upite yani kama
Wanataka niue watoto. Ndio sasa nikue sasa mimi sasa nikipita na watoto hakuna mahali ningeenda.
sasa watu wanaacha watoi wao upite nao ndo sasa hizo ni gani?
Sasa ndio ni hii baba, nilishindwa. Niliwekea watoi. Ilibaki nimesimama nikawaangalia reaction yao, nikaona hawa watu gari nimeigurumisha budana ikanyaga tu race. Sasa naambia God wangu, God, jo mimi hata kama ni sina siwezi ua, na hiyo crime yote nimefanya sijaitoa mtu blood. God jo, nichezee kama wewe. Wewe fanya vile unaweza fanya. Juu kati ya hawa watu walai siwezi jitoa. Hivyo ndio niliombaga prayer yangu ya mwisho. Na nikadai God, leo ndio siku yangu ya mwisho. Naomba tu kama nimekosea wengine, pia nimeomba msamaha.
Sema.
After tu nimeomba prayer tu nikashika tu steering nikaiwachilia. Nikaipiga ngumi. Waliona mpaka nikiipiga. Ti ti ya tatu nikapiga honi. Pipi.
Ukapiga hiyo ya mwisho ukapiga ngumi.
Na mwisho na honi. Kumbe mwenyewe alikuwa ameweka ni sugar mami, alikuwa ameweka kijana mwenye hiyo gari. Nikaona wameshuka. Mimi nikaamua Mungu, kama ni kudedi leo nimekubali. Juu wenyewe sikufikiria pia mimi le. Nilikuwa nimeiba gari kama siku kama tatu. Kwa hivyo nilikuwa na doo mpaka kwa mguu. Na ile ngilichwani nilitumiwa na ule mbaia. Kwa hivyo niko na monyo.
Mwenyewe ni do.
Monyo ni ganji. Nikaamua yote tisa nikatoka. Ile kutoka kwanza ni kubitikwa, kubitikwa, kubitikwa. Jamaa fulani alikuwa na chuma akaniwai chuma pa hapa.
Walifungua mlango kwani?
Mimi ndio nilifungua nikatoka. Naona hapa simeagi nywele.
Hebu acha nichukue na video acha ni.
Naona hapa simeagi nywele.
Ni naona kuna place hapa.
Hiyo ni chuma.
Hapa.
Hapa ni chuma, nikaenda chini. Sawa?
Aha.
Nikiwa chini nimezirai. Ule jamaa akasema nisigongwe. Sasa ule jamaa alikuwa amewekwa akakuja mbio akasema asigongwe, asigongwe, asigongwe. Kuja amefungua boot. Akatoa tuchupa tuwili. Hatukuwa tumeandikwa acid. Mimi niliona nikaa maji. Nikaona huyu jamaa ameanza kunimwagia nikashindwa kwani huku ni kwa madevo ama dada ni gani?
Maji.
Huyu jamaa wa dawa.
Ndio unaombewa.
Bala wanipige ama ni nini mbaya? Kumbe ni acid ananimwagia, mimi sina rada. Juu nilikuwa na manguo mingi.
Unajua tukienda robbery kuna vile tunavaa kama nguo ndio unaenda ukizitoa ndio usimakiwe. Unaona?
Kiwa nini unaweza enda hivi umetoa.
Unabaki na hii ingine. Sasa hapo ndio zilianza kufika kwa mwili. Nikaanza kusikia hii kwani kunaendaje tena?
Kitu inanichoma choma.
Ah, watu wanigongi. Hii kuingiza mkono, nilitoka na kinyama na damu. Kapiga. Hapo hapo sasa wakinigonga gonga sasa, ule sugar mami akashuka mbio akakuja amesema, nani amesema mpige? Nilisema asigongwe na mtaka akiwa hivyo. Nasikia vile mama anasema. Jamaa mwingine fala tu ametoka from nowhere na nduthi. We mnabembeleza mwizi. Mnabembeleza mwizi. Mwizi ni kuuliwa. Akainamisha pikipiki, akagema mafuta, ile ile mafuta ya peti, akanimwagia. Nasikia alimwagia, si alikuwa na kibiriti. Jamaa fulani alikuwa anavuta fegi, akanirushia ile sigara pa, nikawaka moto.
Good.
Wacha uone vile God anafanyaga. Huyu jamaa amenimwagia acid, huyu naye amenimwagia mafuta, ndio ni dedi.
Pete.
Kumbe huyu God ndiye anamtumia nimwagie mafuta izimazime ile nguvu ya acid. Tumeelewana?
Ah. Okay.
Lakini sasa hawa wanaona wanafanya kitu mbaya, lakini God ndiye ananiondoa kwa maneno yao ya kisaito, unaona? After nimewashwa nare, ule madamu akibishana na ule chali yake, nilitua kijako sikiko na moto, nikarushiaga ule madha fua, akashika nare. Wale wasee wote badala waendelee kunipiga, wote waliruka wapi?
Kwenda kumuokoa.
Wakaenda kusave ule madha. Mi nikatoka Siaka mchana mchana, nikatoka Siaka.
Usiku. Ni mchana.
Naona kila mtu ananiangalia juu nakuja na kimoto na nakimbia na nare. Unaona vile anaitagwaje Flash, anakimbiaga na nare. Buda. Yaani kila mtu alikuwa ananiangalia hivi, anashindwa rada. Nikaenda nikasimama hapo, hakuna mtu ananisaidia. Nikakimbia. Mimi natoka Kayole. Unajua nilisimamia wapi? Unaona hiyo doni unaniambia? Raunda ya doni. Ndio nilisaidiagwa na buda fulani anaitagwa Washiro, na mimi mtolea salute mpaka wa leo. Mimi ndio nilikuwa napelekea bibi yake dawa, auze dawa za kulevya. Huyo buda alinionaga na nare, akaambia makanga wake juu ni dereva wa zile Kayole zile 1961, we shika hii kikoi, zima huo jamaa. Makanga akadondoka, akaanza kuniangalia, akashindwa kunizima. Gari za Kayole zinaendaga madere hapa wawili, inakuwaga pande ya dere hapa mbele. Kwa hivyo makanga hawezi uliza kitu yoyote hapo mbele. Walikuwa madereva wawili na dem. Unajua Washiru aliambia huyu dereva ashike steering, ali slow down, walibadilishana hiyo gari ikienda. Washiru akadondoka na ile kikoi, akakuja ameniziba.
Alikuwa anajua ni wewe? Ah, ni mchana.
Alisema ananijua, akaniziba. Akakuja ameniwekelea juu, sawa, akafungua ile, si ule dere amesimama sasa, akatoa ule dem, toka toka toka, ingia huku nyuma. Akatoka akaingia, mimi nikarushwa hapo hurr, mpaka tao koma hapo Coast Bus.
Mbele.
Washiru akaniambia ukweli, mi siwezi kupeleka hosi baba, juu niko wera na hii gari sio yangu. Mi ile kitu naweza fanya bda, mi nitakuachia thao mbili ujue vile utafaa.
Utafanya.
Si mi nikaachiwa do na nini, mimi kuenda choche bala niende hosi, nikaenda kuchoma. Ule mama wa dawa kuniangalia vile niko, wase wakaanza kuchanga changa hapo. Mademu wengine walikuwa wanachoma madawa wakajifanya wananisaidia kuchangisha, do ikafikaga 40,000. Wale majanki wakaona 40,000 wakahepa nayo, nikabaki pale pale na maumivu zangu, sawa. Ule madha akakuja akapiga kelele, nikatoka hapo. Sasa mimi najiforce tu, nikajipeleka mpaka Kencom, nikatoa shati, hata si shati, nilikuwa na kisleso nikakitoa. Unaona vile watu waliniona, nilichangiwa do, sawa. Hapo sasa ndio hata sikumbuki niko na do kwa mguu, Na dawa sikumbuki. Sawa. Kitu ya kwanza vile niliona do zimetumanwa, kuna jamaa fulani alikam, anajua mi ni junkie, alikuwa anajua, anasema anajua shida yangu, akapewa dhao ngapi?
Mbili.
Hata sikupewa, yeye ndio alitoa dhao yake mbili, akanileteaga dawa. Unaona kuchoma, wale majamaa wanakuaga hapo Kencom, wale wanasimamiaga hizo mabasi, wakasema walipea mtu mmoja, huyo mmoja ndiye alipeleka hosi. Akienda kunipeleka hosi, pakakotokea jamaa fulani junkie ananijua, au ndio alipeleka hosi. Unaona kufika hosi hivi buda, mi siwezi kudanganya, madoki walikuwa wamestrike.
Peleka hosi gani?
Kenyatta walikuwa wamestrike. Bahati mzuri nilipata jeshi ndio wanahudumia wa Inspector mawe mbili wa jeshi ndiye aliniona.
Ase.
Akikuja kuni approach, nikienda kumfikia nilika collapse nikaanguka. Mimi from there on nilikuwa nakuja kujisikia after miezi 6 na wiki 2, kumbe nilienda ICU, nilikufa nusu. Lakini ikiwa nimekufa nusu, nilikuwa naona vitu zingine, nilikuwa world yangu vitu tofauti, siwezi explainia mtu. Walai bilai, hiyo siku nilidedi, na hapo ndio nilijiitaga mkutano mi mwenyewe after nimeamuka juu juu, after nilikuwa nishapigwa ridhe, ndio nikuja kuchomwa.
Hiyo risasi ya wapi?
Haikuingiaga, ni kuchoma, ilichoma sawa,
Oh, ilipita. Ilikukata ikipita.
lakini ikapiga mwenzangu ikamuua Ochi
Wapi huko?
Tao.
Hii ni kesi ingine.
Hii ni kesi ingine kwa crime. Mimi yani crime nimeifanya, unaona vile niliamuka after nimechukua tenje, nimepigia mabroka kadhaa wanisaidie, waliniongeleshaga ujinga, nao ndio watu tunafanya watajirike. Madhangu hana kitu, anaenda mbio. Sistangu alikuwa amepata kazi, aliquit kazi juu yangu aniangalie, juu hakuna mtu ataniangalia, siwezi jifanyia kitu. Hizi mikono zilikuwa zimeshikana buda. Gai, ungeniona ungenichekelea buda. Yeah.
Lakini hata naona venye ulikuja ukapona, ulipona vizuri.
Yeah.
Unaona zijashikana.
Yeah. Yeah.
Ushapata msee amechomeka mkono ina
Ni mimi nilikuwa nazi stretch, nilikuwa nafanyishwa matizi huko na maboy wanani grab cha lazima. Unaona, nilikuwa napiga nduru huku juu nilikuwa nagrabiwa kilazima na murio kama wewe unakuja unani grab juu hutaki nikuwe lazy, unaona? Hiyo yote after imeenda, mi kuamka hapo ndio nilisemaga crime sitirudi. Na kitu ya kwanza kuget rid ya crime ni company. Zile area zote nilikuwa najua. Second ni dawa, na hiyo dawa ndio ilifanyaga niwachane na mabibi zangu. Nilikuwa na mabibi wawili, nilikuwa na mzungu na Mwafrika.
At the same time.
Mzungu nilikuwa naye mbeleni, after tumewachana nikapata Mwafrika. Nikaona niwachane na hizo vitu, na after nimewachana nazo niliweza kuamua ni start struggle na life vile iko. Sitaki hizo vitu mingi ama maisha mbio unaniambia ati mzuri. Nikaamua nirudi home. Nayo kurudi home ndio nirudi kwa shida, juu sikuwa na expect. Nimerudi juu nilifurahia sana vile Ruto prezo huu sasa prezo wakiwa na Uhuru and wali introduce methadone, na methadone wazazi wengi walikuwa wananunua, hawakuwa na afford kununulia wazazi wao. Mi nilibambika sana juu nilijua life ita change, juu kuanzia programu yetu ya MAT tulikuwa nasaidiwa huko mpaka huko ndani, ambapo kukula huko, Kupewa fare huko, yani kila kitu nalipiwa mpaka nyumba. Saa hizo vitu zote zilikatwa, na si ati zimekatwa saa hii, zilikatwa kitambo. Sawa. Mimi sasa nikaamua nitakuwa na kunywa hiyo dawa juu sitaki kuomba msee, nakuja natulia home. Hapo ndio nilianzaga kuuza ndomu.
Unaweza elezea viewers hii dawa ilikuwa ya kufanya nini?
Dawa ya methadone. Methadone ni ya kufanya we user wa drug, drug abuser, ikuondoe kwa hiyo craving ya hiyo dawa na hiyo hamu ya dawa, na ikurudisha in a normal way kama wewe mwenyewe umejiamua.
Oh.
Juu hii si kitu ya kufosiwa. Kuacha drug, kuacha pombe, kuacha bangi, kuacha nini, au fosiagwe na mtu. It's you alone. We kujiita mkutano, we binafsi. We utaniambia ninaingia hapa inapotea, lakini wewe final thought inakuja na wewe, unaona? So mi nikiwa huku, madha alitokaga tu siku moja, alikuwa ananifanya tu mzuri juu madha ndiye alinipelekaga mpaka methadone. Madha alikuwa anastahili, yani ananisteady tu mzuri juu pia alikuja akafurahia, akaona mtoto wake amewachana na crime, amewachana na dawa, amewachana na kila kitu. Madha mpaka akaanza kuwa mnono. Ujue shetani anakujaga mambo tu haina mambo tu ilikujaga tu. Madha aligonjekaga na akagonjekaga akagonjekaga kabisa buda. Nimestruggle na madhe ICU for 8 years, man. No one was helping me, no one, no my auntie, no nothing, no, hakuna mtu, hata hawa hakuna mtu, mpaka wale watu wanajua mamangu hakuna. It was me and my sister, and my sister, she's jobless. The other one anatafutwa na masanse. Ikakuwa sasa mimi nimeanza kuuza tubangi sasa tena, nimeanza kurudi tena kwa ile crime tena,
Kidogo kidogo.
sawa, lakini juu ni vile napata nataka yani do. Nikienda kuchukua bangi, nikaenda kwa best yangu fulani, nikampataga akiuza dogi, alihesabiwa ngiriso 3. Dogi ngapi?
Mbili.
Mbili. Nikatokwa na wazimu. Jamaa alinipeaga ngiri mbao, akaniambia hiyo amenipiga booster ya kununua oxygen ya madhe, na akanipea ndom ile do nilikuwa nimeenda nayo akuchukua, na akanipea dogi ngapi?
Mbili.
Mbili. Akaniambia sasa, unaona hivyo, nataka uende uanze kufanya haka mboka, uone kama katakushikilia, na wewe ujue Mungu anafanyaga mambo yake ya kiaina. Mi nilikuwa natumia sistangu mpaka sistangu anajua nimetoka kuiba. Juu sistangu alikuwa ananiambia dawa za madhe amebakisha kidogo atuondokee. Mungu tu analeta mtu tu anataka dogi. Unaona dogi nimeuza 70,000 ama ngiriso, natumia sistangu, anashangaa. Kwa hivyo nimecope na madhe.
Mlikuwa mnafuga madogi?
Mimi nilikuwa nafuga sistangu, sasa ilibaki ametoka na huko akuje ajikonfamie ndio akubali ni umbwa na u juu alikuwa anajua yenyewe shida imeanza kunikalia mbaya. Nikiwa tu naenda hivyo progress, kumbe mambo ya nyumba ishachorewa, mi sina rada,
Hii time hauna uncle side ya mother,
hakuna mtu wote ananisaidia. No, no, no one, no one, everyone is against me.
not you. Mother akiwa msick, hakuna mtu yote alikuwa anamsaidia.
Hakuna, hakuna. Sasa saa hiyo wamegeuka wote, sasa ndio wanafurahia, ndio vitu za madhe ziharibike, na huo madha ndiye amewalea. Taka ushike hivyo, ndio unasikiaga Mkikuyu anasemaga mesie ni dogo,
Messi ene dogo.
mesie ni dogo, yani home mingi zinatokaga mamoshi, hizo mamoshi ni maneno, unaona. Sasa Mi nikiwa tu nimeenda methadone, nimeenda kutafutia dogi chakula, nilipigiagwa tenje, nikaambiagwa ile nyumba sio yetu tena, na niwache ujinga nikuje niharakishe. Kwanza ule sanse aliniongelesha ujinga, ndiye alinitoaga hii meno, hizi meno mbili, hizi ni matako ya bunduki, pigagwa ya mdomo hapa.
Piga na bata.
Sawa, nilipata nimewekewa vitu za madhe zote nje, sikubishana juu walikuwa wengi masanse.
Mbona nani aliuza, nani aliwatoa kwa nyumba? Nani aliamuru? Who ordered?
Inasemekanaga madhe sijui nini walikuwa wanafanyiana na sistake. Mimi hata sikufuatiliaga hiyo maneno sana, juu ni maneno nimekuja kujua nikiwa mkubwa, na ndio pia na blame pia wazazi wetu. Unaona, mimi nikiwa mzazi nizalishe mtoto saa hii, mi sitamdanganya, nitamwambia from start vile nilianza, vile nimefika utini wangu mpaka mahali nimefika, vile niko saa hii, na wewe singetaka upitie hivyo. Mi ningekuwa nikimpeleka each and every move, kule kote nimeenda, kule kile yote nimefanya, mtoi wangu lazima nimwambie, juu vitu kama hizi hazinge happen kama mamangu angekuwa ameniambia alikuwa na mabwana watatu. Mi nimekuja kujua hizi maneno yote nikiwa old, na ni maneno mi siwezi kimbiliana nayo, na ndio unaona sikufuatana na mambo ya Njenga Karume, sikufuata nani wala nani, niliamua ni stay alone.
So umesema mother alikuwa ameoleka na nani na nani apart from your father?
Alikuwa ameolewa na watu huyu watatu Karume,
Njenga Karume mmoja.
na wanaitwaje, kuna Mtanzania fulani alikuwa amemuoa, jina yake ndio siwezi kumbuka, lakini mimi hiyo yote sikufuatiliaga ama sikutaka kuwa interested nayo, juu angekuwa amenipeleka na rada tukiwa hivyo young, juu mamangu alikuwa very very secret, unaona. Na hiyo mimi ningeomba pia wazazi wa saa hii wasikuwe hiyo design, na ndio unaona watoi wengi wanaharibika juu wanakosa kuongeleshwa na wazazi wao. Be who you are. Na mimi hata vile mi naambiagwa mamangu alikuwa mchawi, mamangu alikuwa malaya, I don't give a vile wanasemaga, she's still my mom no matter what.
Yeah, never changes a thing.
Yeah, no matter if you knew her, she was a hoe. That's you and her.
Yeah.
Me, I was not there.
That's none of your business.
If you knew she was a witchcraft, it's you and her. You know which business you were doing. But now ilikujaga ikafika to a point, chuki kama hii mtaa kwanza, hii mtaa ya Kiambu, no one is gonna help you, from the pastor, imam, police, chief, MCA, governor, no one, no one was gonna give you any shit about you. No one. And that's why mi vile nilitolewa, nilikimbia huku nikijaribu kutafuta nyumba ya kukomboa, hakuna reaction.
Hakuna mtu anakubali.
Reaction was no, you are a thief. You're gonna bring thieves in my homestead. No, no. Yaani unasikia mwingine anasema huyu ni mtoto wa mchawi. I was tired. Nikiwa nimechanganyikiwa, nikaenda naenda hivi Murimo, sasa naenda niende niishi Mathare, niende nitafuta nyumba huko niishi mbali na huku.
Mbali na huko.
Nikienda nikakutana na jamaa fulani anaitwa Monio. Monio na yeye bibi yake alikuwa amekufa, amemwachia nyumba. Yeye ameuza vitu zote za nyumba yake, amewacha nyumba ameikombole. Si akaniambia kuna nyumba anakombole. Hey, I was very happy. Na nikakuwa maisha inanipeleka mzuri sana. Nikalipa hiyo nyumba mwaka na
Mara moja.
mwaka na nikiishi nalipa tu mwaka na.
Ukiishi hapo uliishi mwaka na. Na
Finally nilistuka ile familia ikinigeuzia, Juu I was still here selling weed. So alianza kuleta gang, mimi ndio naleta waizi wale wananyang'anya watu wapi?
Around.
Huku. Mtoto wake alikuwa mwalimu, akaanza kusema mpaka watoto akienda shule wanamwambia ananuka umbwa juu he's smelling dogs because anakaa next na maumbwa. You see, so things they started becoming maneno and these dogs mi najua ndio zimekuwa zikinistiri. Hakuna mtu wowote mimi ashainishika mkono hapa, na nisikudanganye, huku wanasaidianaga hao wenyewe kwa wenyewe buda, juu kama MCA, women rep, mi hata siwezi kuambia vile wanaitagwa gavana huku hata simjui.
Ni wa Matangi.
Juu nilijaribu kuomba usaidizi, no one. Sasa unaona hapo nilifukuzwa, nikafukuzwa, nikadisiwa huko chini. Sahii niko hapa, tumekaa tu siku kidogo tena, utaona nikikuja kufukuzwa tena hapa.
Kutoka hapa. Hapo umekuwa muda gani?
Hapa sasa hii ni kama mwezi wa 8 sasa kaa hapa nanyesheagwa. Hapa ilikuwa bush buda, ilikuwa bush, ni mimi nimeitengeneza hata ilikuwa bigi kuliko hii, ni mimi nimeitengeneza tengeneza, lakini juu utasikia italeta tu maneno nidisiwe tena.
Kama pale.
Sasa ndio pia mimi nashangaa watu kama Mbuzi na Lion ni watu tumestruggle nao. Mbuzi na Lion ni watu wamelala nje kama mimi. Ule mtu ana doze tu mzuri kwa street na ana doze mzuri, lakini God juu alikuja akamuonekania. Mbuzi na Lion hawezi simamia reality ya sisi ma recovering. Unaona, juu yeye ako kwa station na anaongea vitu, anafaa ongee asikikwe, sawa. Lakini sasa ya Mbuzi na Lion ni kupigaga watu viboko juu ya madeni. Mbona watu wasikaushane kama life iko hii design? Sisi ma recovery ndio unafaa kuona tutetea, tupate ka job, tupane hata si job tu vitu tunaweza fanya tu program. Unaona kama haka hii ni program mimi mwenyewe nilijiwekea. Mimi mpaka nilikuwa nimeweka chama ya ma recovery, ilikuwa inaitagwa Road to Recovery. Road to Recovery. Nilijaribu kutafuta usaidizi, tutafute tusaidiwe tukiwa mavijana. Mimi nilishangaa kuona watu hawajai consume drug. Ni mtu ameanza pombe jana, huyo sasa ndiye anashughulikiwa sana. Wewe ushaiiba, wewe ushaipigwa na mraia, wewe ushaifanywa mambo, you are useless person. Na hiyo mimi, hiyo ndio kitu naona hawa watu encourage, na hiyo ndio kitu mimi husema, afadhali mwenye akujui kuliko mwenye anakujua. Juu mwenye anakujua aongeagi mazuri, mazuri yako yote yote, anaongeaga mabaya.
Mbuzi na Lion mnajuana?
Oe, ni watu nimekaa nao nje, tumekula nao. Unajua hii kitu inaitagwa aje?
Nini?
Hii kitu hii mabae nini inaitagwa aje? Hii mkebe.
Mkebe gani?
Hii tunapikiaga chakula nje.
Aha.
Hii ndio sufuria, hiyo mkebe.
Eh.
Mbuzi na Lion wamekula na hiyo.
Oh, hii yenye hata machokosh wanatumia kujipikia nayo.
Hiyo ndio sufuria. Mbuzi na Lion nimelala na yeye kwa street. Sawa? Sasa unajua ni vitu hatuwezi kuja tupatane kwa saa hii. Life ilibadilika. Lakini mimi tu ile kitu mimi nalia nayo, mwenye tu anaona viewer wote tu,
Yeah.
mi ningeomba Unaona crime hakuna kitu inapea. Na wewe binafsi kama wewe unafanya udingo, unafanya chochote wewe unafanya, unajitambua, hiyo ni yako. Lakini kuna ile siku wewe utajipata uko alone, na hiyo ndio time wewe mwenyewe unafaa udecide, ufikirie life yako vile inakupeleka. Secondly, wazazi, usifanye mtoto wako akigrow na nini mbaya, familia fulani ni mbaya, sijui na nini anafanyaga. Jaribu mpeleke at the right pace, juu hiyo ndio inaleta love, unity, sawa, kila kitu. Lakini huku hii mtaa ni hatred, hii mtaa ni hatred. Sasa ndio inafika mahali unajiuliza wewe ukiwa young hivi, mi ni young na hizi ndio mashida napitia, miaka ingine inakam itakuwa aje? Na mimi nilia hapa nikasema hata shida ikinikula aje, crime mi nimeridhika na crime na nimeondokea kabisa.
So sasa hii unajisaidiaje?
Kujisaidia kwangu ni kuweka gari, kukimbizana na magari.
Inamaanisha?
Mi ni kamagera, yani kujaza gari za wanaume ama watu mainvestor. Kuna pia kampuni fulani ilikuja huku, na hiyo pia naweza ishukuru tu sana, hii Metro Trans. Hii Metro Trans imekuja ikakutukubali kama mtu kaa Rama na Oscar. Yeah, si tunamjua yeye hatujui, lakini nilikuja kutambua mwanaume juu alikuja akatukubali sisi makamagera tufanye kazi na gari zake. Na kusema ukweli, kuliko nikae idle nifikirie kuibia mtu, naenda najaza hiyo gari napata 300, 400, 500. Ni pesa kidogo sana, lakini nitajaribu kujisacrifice, nikule, nilishe hizi umbwa. Hizi umbwa zinataka shindano, zinataka dawa, so I have to struggle. Unaona? Ndio unaona sijafika part hata kuweza kujistable, sawa? Na kitu ingine, mi nakuwaga na desire pia kukaa kwa nyumba, lakini vile nililea hawa, vile niliamua hawa ni walee, hapo napo siwezi wachuacha na siwezi wa disown, na hiyo ndio inatuma nikae hapa nao mpaka dakika hii. So usaidizi ile mimi naweza dai sana, na program kama hii mi nafanya juu mimi job nisikudanganye, nikudanganya utadanganywa, utapewa kazi na hakuna.
So ulikuwa unasema usaidizi yenye unaweza taka ya dharura, ile emergency yenye unaweza taka, unaweza omba Wakenya, viewer yote yenye mwenye anawatch hii show leo, nini unaweza taka labda wakusaidie naye?
Na kusema ukweli, hii life vile iko, usiambiwe utapewa kazi ama na msee kuja kuambia atafanya hivi na hivi. Mimi kulingana na ile course mi naweza tamani ni ile umec, mi nilikuwa najua
Ulishaifanya
nishaifanya. Hii yote mimi wera ni ya dhamani kukipata, lakini una program kama hii niko nayo hii kuuza maumbwa imeweza kunistiri kuzilea na kuziuza.
kuzilea na kuuza.
Sio hii tu, program ni mingi, ni capital tu inakosaga, sawa. Juu wenyewe Vile iko saa hii, bila wewe kujituma hakuna vile utasaidika. Sawa? Ni wewe mwenyewe ujitume na uangalie vile unadu na life yako kama itakusaidia afterwards. Unaona? Unasikia nikilia, singependa mtoto wangu agrow ama afike kwa hii class nimefika, apate hizi difficulties zote nimepita nazo, kupigwa na mob, kupigwa na risasi, kupigwa na askari, kudisoniwa na watu, unaona, society. Singependa, unaona, ningependa mtoi wangu he or she akae tu mzuri, life ile inafaa kuwa life, unaona. Na unaona the more tunaendelea hivi, tuko wengi, siko peke yangu, masafara ni wengi, wengi wanapitia mambo, lakini wasi wamenyamaza na mambo zao, unaona. So mi kama mimi, mi nalia usaidizi ile mi naweza dai ni mtu tu, yani angel, juu huwezi sema mtu tu ajitolee, ni Mungu tu atume maangel zake watokee. Unaona maprogram kama haya, sawa, mtu anaweza kuwa na kawera, sio mi peke yangu, mi hata siombi bado peke yangu, ndio najiombea pia mimi, lakini kuna wenzangu bado wanahangaika. Mi ningependa wenye bado wako kwa gava waangalie mambo kama haya. Wanatujengea majumba wakituambia sijui ni hizo ni nyumba zitakuwa affordable housing. Sasa mtu kama mimi naweza kuwa tuna afford hiyo house, mimi nalala nje. Sasa wacha mimi, kuna wengine wataweza? Unaona? Lakini ni tukapata mtu atushikilie mkono, akuingize mboka ama akuoneshe ka program unaweza fanya hiyo affordable housing utaweza, ama sio? Lakini saa hii vile tuko hivi tuna struggle. Kama mimi hivi, mimi ni kama gera, niende nikimbizane nipate so 3, so 2, so 5, mimi hata initoshi, sawa? Lakini naishi tu nisifanye kitu mbaya, nisifanye crime. Mimi buda, nisikudanganya, mimi niliinua mkono. Oe, mpaka mimi wenda ghetto, wase walisema mimi nishakuwa muoga. Ghetto. Walai, naendaga unaona msee anaamuka, anaenda. Juu ya nini? Zile story anakuja kuniambia, mi kwangu hazitaniingia. Juu naona ni ujinga ananiambia. Sawa? Kuniambia twende tukafanya hivi, sijui tukaibie, sijui ni. Hiyo mahesabu niondoe. Sijui wewe ukuje uvutie dawa hapo, mimi nitaamuka niende. Sawa? Na ukiwa rafiki yangu nitakuongelesha nikuambie, lakini juu nitakuambia tu ile ukweli, mimi nakuambia for this time. Najua na unaona ni nonsense tu nakuambia. Unaona? Lakini mimi ningeomba wale viewers tu wanaangalia hii program ama hii session yako ama yangu, hii life tunapitia, tunataka tu mtu tu atakuonesha tu rodi, au pengine wewe mwenyewe ujipeleke. Si ati anishike ashinde amenipeleka, juu haiwezekani. Ni mtu wa kuonesha tu path, au pengine wewe ujitafutie. Unaona? Hivyo na mimi naomba pia my young youths kama mimi, crime buda, saa hii msidanganyane. Katenje katakutuma condemn, utanyongwa juu ya kasimu. Kasimu kamiti chwani, 100,000 kanyukunyongeshe. Ukienda huko ndani Utapata watu walifungwa 1989, hajaitoka jela. Atakwambia wewe ni mgeni, wewe ni fresh matter. Unaona mtu kama huyu ukimpata jela, ndio sasa wewe unaanza kuona he, ulifanya noma, na kama wazazi wako hawawezi kufuata utapotelea jela. Unaona? Na jela kuna mambo yake pia ya udhu. Unaweza fika pale ukiwa kijana mdogo, unaweza olewa ukuwe bibi ya mtu huko. Unaona? Yaani ina usrevali mbaya bado.
Ukuwe bibi ya mtu kidesign gani?
Si homosexual, si unaolewa na unakuwa ni bibi ya huyu, so unaandikiwa maid na ni ndani ya jela.
Naandikiwa mimi.
Yaani maid ndani ya jela, everything you want hapo, huwe ni bibi ya. So mi ningeambia vijana juu saa hii zile vitu naona vijana wanafanya ni noma, na angalia ile noma unafanya. Sheria ni nusu meno, sheria inakataga hata mwenye ameikalia. Mwenye huyo anakusomea hiyo sheria inamkata pia yeye. Kwa hivyo whatever you're doing, think twice. Na ndio naambiaga when the deal is so good, fikiria mara mbili. Kuna kudedi, kuna kusurvive. So mimi zile vitu nimepitia, mi siko radhi nione wenzangu wakipitia mambo ngumu.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza, tukimaliza hii show utalala wapi? Unajua hata ni vizuri tumefanya show usiku ndio watazamaji viewers waone tuko, hii ndio nyumba yako hapa pale tunafanya hii show. Hii ndio bungalow yako.
Hapa ndio mi nitalala. Hapa ndachukua ile mattress, ndachukua ile mattress niilete hapa.
Aha.
Unaona hapa sasa,
Hebu acha tu kamera ndo tuende huko uoneshe.
hizi ndo nachukuaga hizi, hii mattress, hizi ni mablanketi, hizi ni mattress za kuunganisha hizi nazichukua, hizi ni mablanketi sawa.
Iko wapi mattress? Oh.
Hii mattress nakujaga nayo pale, twende pale hivyo, nakuja nayo, nakuja naitandika hapa, naitandika hapa, natandika hiyo shuka juu, najifunika. Haya, zile dogi zangu hazilalagi hivyo, nazifunguliaga sa
Unazifungulia zikuwe free.
So they don't sleep alone, I sleep with them.
Kando yako.
Nikilala unapata kama nanio Travis anapenda kulala hapa kando yangu.
Travis ndio ule black.
Travis ni huyu Black Shepherd, ule naye ni Boerboel, ule naye anapenda mguu hapa. Travis naye anapenda huyu Tiana anapenda hapa, ule naye ule mdogo anapenda hapa kwa kichwa, huyu naye anapenda hapa kwa kifua. So as in the way I sleep nasikiaga baridi, lakini
Hapa si baridi ni mingi sana.
njeve ndio inaniuaga, unaona. Lakini sasa imebaki sasa nikuwe patient juu hapa hakuna mtu atakusaidia ama mtu ata feel pity juu yako. Mi wanajua mi ni bad boy. People they live large, they live good. Sometimes I sit here, kulikuwa na kimti, naangalia hiyo nyumba yetu, natoa mpaka machozi, naona joy, I sleep outside, na hiyo nyumba mpaka saa hii iko empty.
Iko empty, si ati mtu alichukua anaishi.
Uh-uh. Uh-uh.
So mbona mlitolewa?
Mambo sinakwambia ni mambo mi hata sikutaka kuifuatilia, unaona.
Mother alikuwa na deni ya mtu ama ni nini?
Pana niyo mambo ya familia,
Ile kitu ya juu juu unasikia ni nini?
ile mambo ya familia. So one part ilikuwa imegawanishwa, part moja ndio mother alikuwa amepewa, part moja ilikuwa wale watoto wa Karume.
Yes.
Sasa wale watoto waliuzanisha yote mpaka pande yetu, unaona.
Oh.
And there I've lived for 56 years.
Waliwatoanisha.
So
Sasa hii uko old.
Mi sahii ama nafikisha miaka 40, sahii niko 45 sahii.
Na unasema ati you lived there for how long?
56 years juu madhe ndio alianza kukaa, nikihesabu saa ile madhe walianza kukaa hiyo 56.
Yani oh, ilikuwa yenu for 50.
Hebu niambie sahii mi niko na hiyo miaka, kwa hivyo hiyo ni miaka mingi imepita, unaona.
Yeah, nimeelewa. Yes.
All of a sudden mi after kutolewa sikubishana, mi nilitake easy na nika move on.
So hata wenye walibuy wajai develop hata kuiongeza.
Ah, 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 ah. Ni roho mbaya, sinakwambia, ni roho mbaya.
Na wanajua unalalanga nje.
No, everyone knows. Sawa, na mi sifeeligi shame ati mi nalala nje buda. Saa hii niko smart hivi unaniona, baadaye nitavaa kibageshen, nitakaa chokora. Ukiniangalia vile niko, I'm smart, lakini dakika kadhaa nikienda hivyo Muthaiga nichukue chakula yao nirudi, sina kitu yoyote hata ya kumanga hapa nini, so I cannot even borrow anyone. Nitakuja nikuje nikae, nipigwe na njeve mpaka asubuhi, niamuke nikatafute do. Dakika kidogo nitakuwa nimevaa nguo zingine chafu ziko hapa, zile mi hulala nazo, kama hawezi kuongelesha. Hizi ni manguo.
So hii ndio wardrobe yako.
Hizi ndio manguo zile mi hulala nazo hizi. Hizi ndio nitakuja nibadilishe, nivae, nikae kaa chokora hizi. Sawa. Sasa hizi manguo, hizi ni manguo zote nimefunikia huku, unaona, zinafaa zifuliwe, nizikunje, unaona, zikave. Hii sasa ndio mi huishi.
So wasee wengi hata time yenye unakuanga makanga ule Kamagera, wengi hata wajuangi, labda hata kuna ule unajuanga asubuhi ukifika hapo namuona, madhe, ushafika, ingia tuende tao. Wengi hata wajui story yako, si ndio?
Wengi wajui.
Wanadhani tu uko tu sawa, we ni mtu uko na kwako, uko na watoi.
Yeah, Juu nikitoka sitokage kama niko mchafu, sawa, sitokage nikiwa mchafu.
Yes, asi hata nilikuona.
Mi hutry kucover vitu zingine juu shida ni mi najua tu ile kitu naendelea. Kwa hivyo we tunakutana, tunaongea na wewe kwa saa hiyo, juu niko hiyo kazi, nataka uingie hiyo gari, lakini shida yangu siwezi kuambia juu utanisaidia. So it is that time I'm talking to you, hey, ni aje mama, mko smart, habari, hey, umeamka mzuri, ingia. So that's the way they know me.
Yeah.
Wale wananijua ni wadogo sana, wanajua ile shida naendelea.
Na Kamagera wenzako, Konda, Madere, si kuna wenye wanajua story yako
Yeah, lakini ndio nimekuambia, unaona vile tumegrow, wamegrow wakiambiana vitu mbaya kunihusu na mtu anijui very well.
kukuhusu?
Wale pia wamegrow huku, wamefundishwa vibaya na wazazi wao, so they grow in a mentality they know you are a bad person, you're a bad influence, you're not supposed to be with other people, you're supposed to be alone.
Yeah.
So nilikuja nikaona hiyo ndio itanifanya nikuwe kaa wazimu. So niliamua niifanye easy, nikai let it go.
Yes.
Ya pili, after nimeenda OC, Dr. Karanja na Dr. Witi ndio walifanya nikatoka jela. Na kitu ya kwanza nilifurahia na huo dokie, aliniambiaga, for one, you have to admit you are sick. Na ni kweli nika admit mi ni mgonjwa, na ugonjwa ya dawa ni wewe mwenyewe unajifanya wazimu.
Yeah.
Na most of the people, they don't admit they're sick.
Yes. Very true.
They don't admit they're sick. But for one, I admitted I'm sick and I wanted help. That is the first progress I started. Second progress is me quitting everything I was using. Drugs, guns, what, bad company, bad influence. That's what I've been trying to work hard to step aside. Even if you're a bad influence right now, I will talk to you nicely and I'll leave you. But not like The other times we used to talk, ilikuwa kujaza namba na naenda tunafanya noma. Now it's different. And I'm praying God to still help me till to reach my goal.
Yeah.
And I know he will.
Sure.
Juu mi najua si mtu, ni God ndiye anafanyaga ufike mahali unafaa. Juu us we can plan out things, so many things, but the one who makes them to fulfill is the Almighty, is Jaja.
Yeah. So,
Na hii yote napitia, najua time itafika, itaisha. Hii shida yote nakulaga. Me, sometimes I sleep there when I'm hungry. I cannot even go. I tell someone here, I'm hungry, help me 20 bob. Sometimes hiyo barabara inakaukaga, maaskari wanaanza kutukimbisha. Mi sasa mimi nikiona hivyo mi huchukia juu najijua nikishikwa hakuna mtu atanisaidia, so I'll end up to prison and these things ndio zitaumia. I had so many dogs, I had so many things. These people are bad people. They say us we are thieves. They say us we are bad people. But these people are the one, the bad people. Because I cannot agree mtu achukue kitu sijui alete kwa compound yangu na nizidi kukubali kae hapo. Because so many of my dogs, they were taken with people I know. But you know what they want? They want I go, I bring chaos.
Yeah.
So I end up in prison. I wonder, all this beef is for what? Hatred is for what? You see? But that's why I tell God, anipe nguvu. Hata nikinyeshewa, nipigwa na njeve, nisikie njaa, anizidi kunipea nguvu. Unajua time itafika. Na mwenye ana watch mahali yeye ako. Mimi ile kitu tu naomba, hata si makao ama nini, ka progress tu, yani nione tu na move, nimetoka hii step, nimeenda hii step ingine. Juu wenyewe, there is no you can tell me you're gonna go and give me a home, everything. No. No. Me, what I need from you guys is help, which can make me to do my progress, and I do another one, and then I progress with life.
Yeah.
But don't tell lies which won't help, you see? Because so many governors and MC, and I've seen here, they're all liars. People, pastors, imam. I used to even to go msikiti.
You are Muslim?
Nilikuwa Kristo, nikaslimika. Why? I'm doing all these things because I'm trying to get help.
Panguza.
But whatever I was doing, it was bullshit. I get saved. Ati najifanya nimeokoka, nione kama nitapata company mzuri, nipate usaidizi.
Ehe.
Anapata sasa church ndio mbaya. Naondoka, nakuja na kuwa Muslim. Nakuja tena huku, nakuja we, huku hii Uslimu tena ndio bwas. Sasa ikabaki nika hivyo.
Okay. Sasa tukimaliza, nataka kuappeal kwa Wakenya wote, kwa mtu yote amewatch story aweze ku come through. Mtu yote amewatch story yako aweze ku come through in whatever way. Unalala nje. This is how it looks. So dark, eh? Na the reason why tumefanya hii interview usiku ndio to create your picture how it feels ikisha kuanga usiku for you, si ndio? Ikisha kwa usiku, this is your kitchen yenye hakuna kitu yote ya kitchen. This is your living room, hakuna living room. This is your bedroom, your bathroom.
Bedroom, kuna bed, kuna nini.
Hakuna hizo vitu zote. Wewe unalala kando ya barabara, si ndio?
Yeah.
Yeah, so my prayer is that mtu yeyote mwenye ataona atawatch aweze ku come through. Wakenya si we come through to so many people. Sisi tunajuana, Wakenya wanapenda, wanajua ku come through for one another. So Brown ako hapa is appealing for help, and we just hope that this is not going to be your story forever.
Yeah, man.
So what's your parting shot in 30 seconds?
Mi ile kitu tu nitasema tu ni hiyo tu usaidizi tu. Mtu tu anaweza kuja tu anipige tu booster ya kilife hivyo tu. Sitaki mambo mingi, au pengine nitajiendeleza. Mtu tu atanishika tu mkono, hiyo tu, hivyo tu ndio mi nitadai. Juu tuko wengi, si mi peke yangu. Juu mi nikisaidika nitavuta mwingine na mwingine, unaona, ndio tutajua vile itakuwa, unaona. So as in hivyo tu ndio nitadai.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.